Mjamzito nikitibiwa bure. Labda ningeomba mfawidhi atueleze imekuwaje labda wakatozwa,
Kwa hiyo wanatibiwa bure, mjibu wanatibiwa bure.
kwa anatakiwa watibiwe bure.
Sasa kwa nini unawatoza tozo?
Hapana, iko hivi. Naona amekosea kwenye kusema. Hamna kutoza 20,000 hapana. Kutoza 12,000 sivyo, lakini vile anavyokuja mara ya kwanza anakuja kama mgonjwa, si ndivyo? Akifika kituoni huwa vile vipimo vya mwanzoni, kwa sababu anapokuja kwanza kwenye kuja kutibiwa vingine, anatibiwa bure, anakuwa na ile kadi. Kwa kabla hajaingizwa hajaanza kliniki, anabidi aone na daktari, kuna matibabu mengine yale ya mwanzo, ndo anatoa zile gharama za kufanyaje za kuona kwenye visit ile ya mwanzo. Ila baada ya hapo visit zingine zote anakuja bila kunani kutozwa.
Hapana, hapana, hapana. Nasikia.
Ndio.
Hebu usituletee Kiswahili ndefu. Sasa kuanzia leo tusisikie mtu anatozwa, mzazi yoyote anatozwa. Wananchi mnasikia? Na wakitozwa mtujulishe, tutakuja. Mimi nitakuja mara moja hapa na nakupeleka polisi kweli, sio utani. Mimi sipendi wananchi waonewe.
Samahani mwenyekiti. Yaani wewe unataka kutuambia anapokuja mtu hapa, anakuja hajielezi kwamba amekuja kwa ajili ya huduma, kutaka huduma gani? Yaani anakuja kama vile ana malaria wakati ni mjamzito. Ndio
Anakuja atasema ataanzia kule naniliu. Atakuja yani anakuja kwamba anakuja kuona kwa ajili ya kuanza vipimo.
Sasa
Kwa hiyo vipimo vya mwanzo lazima apate alipie, kwa sababu anakuwa hana ile kadi.
DMO ndivyo. Maana ndio wa mwisho. Ukituambia ndivyo tunasema sawa. Na sisi tunaondoka nalo hilo.
Mzazi mzazi ana
Kwamba anakuja anasema mimi mjamzito sasa nataka nianze kliniki yangu hapa. Anatozwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, labda utakuwa wamekutafsiri vibaya. Mama mjamzito anapofika anatakiwa aanzishiwe huduma ya kliniki, na akishaanzishiwa huduma ya kliniki matibabu yanakuwa bure.
Sasa mfawidhi wako anasemaje na wewe unasemaje?
bwana anatoa
Maana hapo ndo mnapotuchanganya sisi.
Ngoja niongee kwenye hilo. Maana tulipata ugeni wa RMO, Regional Medical Officer, alikuja ndo akasema mnaanzishaje vile visit ya kwanza ndo inafanywa hivyo kwamba anatakiwa anafika analipia kwanza, afu zile zinazofuata zingine anakuwa na nani, kwa sababu anakuwa tayari ameshapata kadi, anaweza akaendelea kutumia yani bila malipo, anatumia kadi yake anaona.
analipia kwanza, unatoa na risiti.
Na receipt anapata.
Labda nitetee kwa hilo, yaani mgonjwa anapofika akianza kama mgonjwa wa kawaida, yaani unaweza kukuta anasema najisikia kizunguzungu, ameshaingizwa mfumo wa kulipwa, ina maana ataendelea na kulipa moja kwa moja. Lakini akija tu kama kliniki mjamzito atakiwa, yani anatakiwa aanzishiwe kadi moja kwa moja, anaingia mfumo wa msamaha.
Hebu ngoja mimi niliweke sawa. Sivyo linavyofanyika. Mgonjwa wa kawaida anapokuja anakwenda dirishani moja kwa moja kwenye dirisha la kwenda kuanza matibabu, lakini mgonjwa wa masuala ya ujauzito moja kwa moja akija anakwenda kliniki. Kwa yule anapokwenda kliniki, maanake anakwenda, wanajua kabisa mtu huyu amekuja kwa ishu ya mimba. Kwa hiyo naomba leo mtuambie kwamba anayekwenda dirishani atakutana na malipo, anayekwenda kliniki moja kwa moja iwe ni free, ili wananchi walitambue. Kwa hiyo it means mimi naumwa nikienda kliniki ni vitu vili tofauti, lakini kama nimekwenda dirishani na haki ya kwenda kufunguliwa matibabu, ila nikienda kliniki ifahamike mjamzito yoyote anayekuja kuanza kupima ujauzito wake, haijalishi amepewa na mume wa ndani au amepewa na mpita njia, kwa sababu kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. Inawezekana kukaa kwake nyumbani ana miaka 25 bado hajapata mtu wa kumuoa, lakini mtu wa kuburudika naye kapatikana. Sasa unataka kuniambia huyu mtu asizae kwa sababu anamsubiri mtu wa kumuoa? Kwa hiyo leo tuambieni kwamba mtu yoyote atakapokuja na ujauzito kuanzia mwezi mmoja, wiki mbili, akifika kliniki iwe ni free, ili isije ikatokea mkanganyiko kwa daktari, kwa sababu daktari atakuwa anakutana na changamoto. Wakuu wake wamesema atoze pesa, huku viongozi wamesema naam.
Diwani, iko hivi, kwanza usiwe mwepesi sana kutetea, la kwanza.
Ndio.
Lakini la pili, DMO na mfawidhi hapa kuna majibu mawili tofauti.
Naam.
DMO akasema jingine na mfawidhi kasema.
Zingine.
Ndio.
Sasa kwa sababu hawa ni wenyewe ni wataalamu na serikali inaendesha kwa nyaraka. Mama, umesema ulitembelewa na RMO, RMO si ndio?
Ndio.
Mganga mkuu wa mkoa, si ndio?
Ndio.
Angekuandikia nyaraka basi hiyo ambayo unatuambia, ili sisi sasa tubaki hapo tumfate yeye.
Tumfuate yeye.
Na kwa bahati nzuri sisi kuna kikao kinaitwa halmashauri kuu ya mkoa. Hawa tuliokaa, mimi, mwenyekiti, katibu, DC, wajumbe wa halmashauri kuu, tukamuulize RMO, bwana kuna 1 2 3 4 5. Mwenyekiti, mimi hapa naona majibu sahihi ni ya DMO. Ndio majibu.
Kwa hiyo tunatoa tamko kama chama, hakuna kumtoza tozo lolote mjamzito basi.
Mjamzito. Awe mimba ameolewa wala hajaolewa. Kwa sababu kwa nini 20 kwa mtu, yaani mnamtoza na faini?
Hicho sio cha kweli.
Na atakaye haya
Cha kweli. Yaani kwamba
Imeisha hiyo.
yameisha, si tumeshatoa tamko. Sasa atakayetozwa tunaomba risiti mtuletee ili tumfuate, sawa? Haya, kuna lingine katibu wa wazazi huyu.
Huyu anasema jambo. Katibu wa wazazi
Asante mwenyekiti. Mimi jambo ulikuwa umeshaongea umemaliza, nilikuwa nataka tu kusawazisha hapo kwamba nimwambie DMO kwa kupitia kikao hiki, sio hapa tu, hata kule Kilosa issue kama hizo zipo. Mfano hai mimi mwenyewe nimebebea mimba Kilosa, nimejifungulia Kilosa pale pale hospitali ya wilaya. Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo, na hata kwenye kliniki ukienda kweli wanaoyasema hapa yuko hapa na hata huku pia yapo. Kwa hiyo yaangalie kweli yanawaumiza wananchi, atatusumbua mwaka 2024 na 25. Kweli unachangia, yani unaingia kwa daktari hivi, ukifika kwa daktari umeshafika unakaa akupima, kisha kabla ameanza kukupima kuna kipimo atakachokupima cha bure ni cha ukimwi tu na malaria. Ukimwi na malaria ni free. Kwenda kuchukua damu kubwa kwa ajili ya kucheki afya nyingine ya ndani, lazima uende kwenye dirisha kule unaenda unalipia kila kitu, afu ndo mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo gharama hiyo ya kulipia ipo, sio huku tu, ni sehemu nyingi.
Na wewe mwenyewe una mtoto mdogo.
Na mimi mwenyewe nina mtoto mdogo saizi ana miezi 5.